Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayib, magacay waa Yusuf Abdo. Afkeyga af Somali waa mafahama maclina wax yar bas. Sasa mimi nitazungumza Kiswahili kwa vile nyinyi ni watu wa hapa mtanifahamu. Kitu ya kwanza, tunamshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni muweza. Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa rahma. Na yeye Allah Azza wa Jal ametuumba sisi wanadamu kwa lengo moja tu, tumkumbuke yeye, tumwabudu yeye peke yake. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kutupa sisi riziki. Hata mkaona tumetoka kule mpaka tumekuja hapa na chakula, sio sisi, kapanga yeye Allah Azza wa Jal. Na hata wale walioweza kutoa, yeye Allah ndiye aliwafanya watoe. Kwa hivyo wao na sisi ni sababu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kufanya kila kitu. Na ikiwa mtamshukuru Mungu kwa neema kama hii, Mungu ameahidi atawazidisheni neema. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru Mungu anasema tutawaongezea. Leo mkishukuru, kesho tutakuja tena na mengine. Tutapata na msikiti mkubwa, tutapata na madrasa kubwa kwa ajili ya watoto wetu wapate kusoma dini. Kitu muhimu tu sisi tushikamane na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni Waislamu sote na furahi, mnaona dada zetu nyote mmevaa hijab. Mashaallah, hadha khairun adhim, hii khairi kubwa hii. Tunataka tulee watoto wetu pia katika hali hiyo. Kwa hivyo inshallah taala, kingine ambacho siwezi kusahau, nataka niwakumbushe, kama hawa ndugu zetu wametufanyia ihsan, basi na nyinyi katika zile dua zenu ombeni wao Mungu awape baraka. Wale ambao wametusaidia sisi, kama iko na shida wao, Mwenyezi Mungu atatue shida zao. Kama wana haja zao, Mwenyezi Mungu awape. Semeni amini basi. Kama wana wagonjwa wao, Mwenyezi Mungu awape shifa. Wao si kwamba eti wana dharura sana kutaka dua zenu, wao wamefanya kwa ajili ya Allah. Lakini sisi mtume wetu ametufundisha kwamba yule mtu amewafanyia mazuri, basi na nyinyi lipeni yeye. Kama hamna cha kulipa, muombeeni Mungu. Kwa hivyo hiyo kuombea Mungu ndio kitu kidogo sisi tuko nacho, japo wao watafurahi sana na wataona wamefanyiwa kitu kubwa. Kwa hiyo pale mkiswali mkinini, ombeni Mungu kwa dhati kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wameweza kutusaidia leo, Mungu awabariki waweze kutusaidia na kesho. Maneno yangu mimi ni hayo, na muwe kitu kimoja. Bulu Rahma, watu wote ni kitu. Mambo ile furqa furqa sio nini, kabil kadha kabil kege sio nini, marabno. Hiyo sio nzuri, hatutaki. Sisi tunataka umma yetu ni umma mmoja. Wa anna hadhi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Sisi umma yetu ni umma mmoja, hakuna kabila wala hakuna sijui nini, hakuna. Sisi ni inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna meupe wala meusi wala Somali wala Borana wala Oromo wala watu yote, Arab, mzungu, nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule bora taqwa ni yule ambaye anamuogopa Allah Azza wa Jalla. Lakini watu wote iko sawa, hakuna kubaguana. Watu wanataka wajuane, wasaidiane, wapeane. Kwa hivyo hatutafurahi kusikia Bulu Rahma wamegawanyika, kuna watu wa juu na wengine wa chini, kuna sijui kabila fulani na nyingine kabila fulani wanapigana. No, sisi ni umma wahida. Inshallah Mungu akituwezesha tutatafuta na vijiji vingine majirani pia tuweze kuwasaidia. Maneno yetu ni hayo. Sasa tutaanza kazi yetu inshallah ya kuweza kuwasaidia. Kila mtu mwenye kadi yake anakuja na kadi, sisi tunampa chakula yake. Kila mwenye kadi anakuja, kadi yako usipoteze. Hakuna kadi nyingine, kadi ni moja. Tamam. Na mimi nina imani nyote mtapata biidhnillahi taala. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.